Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nina taarifa njema. Leo tunaenda kuangalia ukiona haya nane, jua Mungu hataki kukuona na mtu huyo uliye naye. Inawezekana kwenye safari yako ya maisha upo na mtu au na watu ambao si kazi ya Mungu wala mpango wa Mungu kuwa nao, ila kwa sababu ya sisi basi tunahitaji kuwa na watu kwa sababu kuna vitu tunavihitaji, basi tunalazimisha. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14, maandiko yanasema msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana uhusiano gani kati ya haki na uovu, au kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana uhusiano gani kati ya haki na uovu, au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kumbuka hiki ni kitabu kitakatifu kwenye Agano Jipya, kipindi Yesu ameshakuja hapa duniani. Ni kitabu cha Wakorinto wa pili 6:14. Kwa hiyo haya mambo nane ninayokuambia lazima uyazingatie. Cha kwanza, unashangaa unakosa amani. Ukiwa na mtu hauna amani, ndugu yangu, ni hatari sana. Kumbuka maandiko anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini pia Yesu akasema kwamba nawapeni amani, nawaachieni amani yangu, niwapavyo mimi si kama dunia iwapavyo. Kwa hiyo amani ya Kristo ndo kitu cha msingi. Lakini ukiona una mtu hauna amani kabisa, ndugu yangu, huyo si wa kuzidi kumkomaria. Lakini cha pili, mapendeleo tofauti au imani tofauti. Ukiona ni mtu ambaye mna imani tofauti, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu anasema hichi, huyu hichi, yaani watu ambao hamjawahi kuendana hata siku moja, hamjawahi kuwa na imani sawa, hususan katika Kristo. Ukiona mwenzako anakupinga au hayupo kwenye imani ya Kristo, ambaye anapinga pia imani yako, ndugu yangu, huyo ni mtu wa kuwa makini naye, kwa sababu vita yetu ipo kwenye ulimwengu wa roho kwa jinsi ya imani. Kwa mtu anayetaka kukuharibia imani, anataka akuteketeze kwenye ulimwengu wa roho. Lakini cha tatu ni milango iliyofunga. Ukiona una mtu, kila ukiwa na mtu huyo milango yako inafungwa, hasara haziishi, mambo hayaeleweki. Ulishawahi kuona umempata mchumba, ulipopata mchumba fulani mambo yakaharibika? Ulishawahi kuona ulipopata rafiki fulani mambo yakaharibika? Au ulipoingia kwenye ofisi fulani mambo yako yote yakaharibika? Jua hapo Mungu anakuonya kupitia Roho Mtakatifu kwamba chunguza na chukua hatua ili usije ukateketea hapa duniani. Lakini kitu cha nne, unashangaa msioendana, hamuendani kabisa, hamuendani. Ndio maana hapa Wakorinto wa pili 6:14 anakuambia usifungiwe nira pamoja na watu fulani wasio msio jinsi sio sawa. Kuna uhusiano gani kati ya haki na uovu, au kati ya giza na nuru? Kwa hiyo sasa ukikuta hamuendani, ina maana huyo mtu hakufai hata kidogo. Lakini tano, mnashangaa mshauri wa kiimani akikuonya juu ya mtu fulani. Ushawahi kuona upo na mchumba, lakini ulipotaka unabii akakwambia huyu kabisa hapana. Au unashangaa ni mshauri huyu hapana. Au kuna vitu anafanya ambavyo vinaonesha dhahiri shairi kabisa kwamba hata ndugu wanaweza wakwambie, marafiki wanaweza kukwambia, au hata ndoto zinaweza zikuoneshe. Lazima usipuuze, chunguza, jiridhishe na chukua hatua. Lakini sita, mambo hasi. Ukiona ni mtu ambaye analeta mambo hasi kwenye maisha yako, labda usaliti, ulevi, giza, tabia chafu, dhambi. Ukiona una mtu hapo anakufundisha tabia zisizofaa kwenye maisha yako, si mtu wa kuvumilia, kwa sababu huyo mtu anakuwa hajatumwa na Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba, hakuna makazi ya kiroho na pia hakuna makuzi. Makazi na makuzi, yaani unashangaa una mtu badala ya kupanda kiroho unazidi kudidimia. Rese una mtu anaanza kukuelekeza labda kusikiliza nyimbo za kidunia, picha za kidunia, kuangalia pono, kuangalia vitu visivyofaa, au umbea, au maneno, au chuki. Yaani unashangaa haukui kiroho ila unadumaa.
Huyo mtu si mtu sahihi kwenye maisha yako. Usipoweza kumwondoa, ina maana atakuangamiza, atakutenga na Mungu, na mwisho wa mwisho utateketea. Lakini nane, ni sauti ya ndani yako inakuonya. Hususan watu wengi hapa duniani tunapoisikiliza sauti ya ndani ile huwa tunapuuza. Lakini kumbuka, Roho Mtakatifu yuko ndani na huwa ananong'ona na sisi kupitia ndani, kwa sababu anakaa ndani yetu. Tunachotakiwa ili tuweze kumsikiliza kwa sauti ya juu, basi tuishi maisha masafi na tumpende Roho Mtakatifu. Lakini kama si hivyo, basi hatoacha pia kutupa taarifa ya baadhi ya mambo. Ndio maana mbali na kufanya maasi, bado Mungu huwa anatuonesha ndoto kwa ajili ya kutuokoa. Hiyo yote inakuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu ili kutuweka salama, ila watu wengi hapa duniani huwa tunapuuza. Leo usiache kushindwa kuifuata sauti ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu Ayubu 33:14, 15 hadi 16 anakuambia Mungu hunena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia mafundisho. Lakini Roho Mtakatifu pia anaweza aongee kupitia sauti yako ya ndani. Kwa hiyo haya mambo ninachokuomba ndugu yangu, usije ukayapuuza. Ukiona yanatokea ukiwa na mtu fulani, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye partnership yoyote tu ile, au ni ndugu, lazima uanze kuwa makini. Tofauti na hapo, unaweza kuja kulia na kusaga meno. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.